Siku ya jana niliweka story inayomhusu rapa AKA ambaye alimshambulia kwa matusi mabaya sana hasimu wake Cassper Nyovest, ikiwemo kumtukania wazazi wake matusi mabaya sana, na kwamba anataka waingie ulingoni wazichape kwa sababu anaamini hiyo ndio njia pekee itakayomuonesha nani mbabe. Leo ameamka tofauti na kuomba radhi kwa lugha ambayo ameitumia, kwa sababu maneno aliyokuwa anatumia jana mfululizo kiukweli yalikuwa mabaya sana. Ameweka tweet tatu akielezea kufedheheshwa na maneno yake. Katika tweet ya kwanza amesema, "I would like to apologize to anybody offended by my use of the word moffie in a previous tweet. At some point I thought it wasn't a big deal to use this word. I understand now that it's not acceptable." Kwamba ninaomba radhi kwa mtu yoyote aliyeumizwa kwa kutumia hili neno katika tweet yangu iliyopita. Katika wakati mmoja nilidhani sio kitu kikubwa, naelewa kwamba sasa haikubaliki. Na nimeangalia hapa hili neno kwa neno ambalo linatumika zaidi Afrika Kusini, ambalo limetolewa katika neno la Kiafrikan, ambapo maana yake anasema is a South African slang word meaning a guy who dresses and acts like a girl, kwamba ni mwanaume ambaye anakuwa na tabia za kama wanaume ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo ndio maana yake, na hili ndio neno ambalo alikuwa anamuaddress Cassper Nyovest. So you can imagine maneno makali sana ameyatumia kwa ajili ya kumsema hasimu wake. Katika tweet ya pili akasema, "However, when I lose my cool, I tend to lose it spectacularly. I feel like I have been baited for a while now and I want blood. I hope people can forgive me for such an epic failure of judgment and hot headness." Katika hii tweet anamaanisha kwamba hata hivyo ninapopoteza utulivu wangu unaupoteza sana. Najisikia kama nimetegwa kwa kipindi kirefu na sasa nataka damu. Si amemaanisha nini? Naamini kwamba watu watanisamehe kwa kufeli kwangu, kwa maamuzi na pia kichwa kigumu. Na mwisho akasema, "Sometimes your idiot self gets the better of you," kwamba wakati mwingine ujinga ulionao unakuzidi zaidi na kufanya yeye aweze kufanya maamuzi mabaya zaidi. Baada ya kuomba radhi hivi, kuna watu wakawa wamemuuliza Cassper Nyovest kwamba AKA ameomba radhi kwa maneno ambayo ameyatumia jana. Naamini kwamba nyinyi watu mnaweza mkawa marafiki na mkasamehana mambo yakaenda. Cassper Nyovest akajibu, "My mom and dad? Never, bro. The line was drawn yesterday. Thank God they both raised me well and I can think before I act. Marada brakeritoff." Bila shaka ameongea kilugha chao huko. "Let's rather focus on how we fight COVID-19 for now. Second half." Kwa hiyo hapa anasema kwamba mama na baba yangu hapana, haiwezekani. Mstari ulivukwa jana. Namshukuru Mungu alinilea vizuri ama amenikuza vizuri, ninaweza kufikiria kabla sijafanya. Kwa hiyo Cassper Nyovest amesema wazi kabisa kwamba kile ambacho AKA amekisema siku ya jana kilivuka mpaka, haiwezekani amtukanie wazazi wake. Kwa hiyo kwake imemuuma, it's personal, na hawezi msamehe AKA kirahisi. Lakini AKA ndio hivyo sasa, watu wanajiuliza hiyo jana maneno aliyokuwa na tweet ni kwa sababu alikuwa amelewa, alikuwa under influence ya kilevi ama ni vipi? Kwa sababu kiukweli hakuwa AKA ambaye watu wengi wanamfahamu. Matusi aliyokuwa anatumia ni mabaya sana kiukweli. Lakini ndio hivyo, ameomba radhi na mtu akiomba msamaha anastahili kusamehewa. Mashabiki wake of course wamemsamehe, lakini mashabiki wa Cassper nadhani kwao itakuwa personal na wataendelea kukumbuka maneno makali ambayo aliyatumia dhidi ya rapa wampendaye. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.